Kushindwa kwa Israeli katika vita ni kushindwa kwa Marekani. Na ndiyo maana umeona Marekani mara nyingi sana akiwa anamsapoti sana Israeli kwa sababu Israeli ikishindwa kwenye uwanja wa vita huko Gaza, manake ni Marekani pia atakuwa ameshindwa. Israeli itakuwa imedhalilika na Marekani pia atakuwa amedhalilika. Ndio maana unaona watu wengi na viongozi wengi kutokea Israeli wanasema ili hivi vita tuweze kushinda, ili hivi vita viweze kuwa fair, ili hivi vita mambo yaweze kukaa vizuri, ni lazima Netanyahu akubali kuondoka madarakani. Lakini swali linakuja, je, Netanyahu kweli atakubali kuondoka madarakani? Kwa sababu huyu ni kiongozi mwenye misimamo ya mrengo wa kulia vyovyote iwapo. Ndio maana unakumbuka wakati wa Naftali Bennett, maana baada ya Netanyahu aliingia Naftali Bennett, na baada ya Naftali Bennett amerudi tena Netanyahu, kwa sababu Naftali Bennett alikuwa anaonekana ni kama kiongozi dhaifu ambaye atasababisha jamii ya Wayahudi hawa mimi naitaga Wayahudi wa michongo michongo, mtanisamehe, lakini ndio ukweli wenyewe. Sasa jamii ya Wayahudi manake ingekuwa inadharaulika kwa sababu Naftali Bennett yeye ni kiongozi wa mrengo wa kushoto ambaye yeye anaamini zaidi katika diplomasia kuliko kuamini katika ubabe, maguvu na vita. Kwa hiyo ndio maana ikabidi tena hawa Wayahudi wamrudishe tena nani? Netanyahu, ili Netanyahu aendelee. Sasa kuanguka kwa taifa la Israeli au kushindwa kwa taifa la Israeli itakuwa ni kushindwa kwa Marekani, kwa sababu Wayahudi wengi wamejaa Marekani na Wayahudi ndio wanaoendesha huu ulimwengu, kumbuke hilo. Na Wayahudi ndio wafadhili wakubwa sana wa hivi vyama viwili, chama cha Republican na chama cha Democratic. Na ndio maana utaona wakati wa utawala wa Barack Obama, Israeli alikuwa anataka waivamie kwa kuishtukiza, yani kwa ile kuivamia kwa kuishtukiza Irani kwa sababu ya silaha za nyuklia ambazo wanazitengeneza pale. Na siku zote amekuwa akipinga, Myahudi amekuwa akipinga utengenezwaji wa silaha za nyuklia kwa hawa wa nini, watu wa Irani. Kwa ndio maana unaona hapo kunakuwa na kuuawa sana kwa wanasayansi, lakini na viongozi wenye misimamo mikali kama wakina Suleiman Kasim, na kiongozi mwingine juzi hapa tena naye kauawa pia vile vile. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa wakati wa utawala, wakati Obama ameondoka, alipokuja Donald Trump hatua ya kwanza akatambua Jerusalem kuwa ni mji mkuu wa Israeli na kuchukua action kabisa, wakahamisha ubalozi kutoka Tel Aviv, ubalozi wa Marekani ukahamishiwa kwenda wapi? Kwenda Jerusalem, lakini pia na milima ile ya nini ya zile Golan Heights. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo sasa ni kwa nini kushindwa kwa Israeli ni kushindwa kwa Marekani? Na ndio maana unaona target ya Myahudi mpaka sasa ambaye ni Netanyahu, unaona anaendelea kuua raia kwa sababu lengo mojawapo kwanza kabisa ni kufutilia mbali wa Palestina wa Gaza. Na lengo la pili ni kuondoa utawala wa mji wa Gaza mikononi mwa wazee wa Gaza hawa ambao ni Hamas. Kwa ndilo lengo kubwa sana la nani? La Marekani. Hasa hasa hilo, naomba uelewe, hilo ndilo lengo kubwa sana la nani? La Marekani wakiwa pamoja na Myahudi. Kwa hiyo ndio maana unaona malengo ambayo amejiwekea Myahudi ni kuua Wapalestina 100,000. Ndio malengo aliyoyaweka Netanyahu. Anataka, ndio maana unaona haimsumbui, na mpaka leo hii tunavyoongea, leo ni siku ya 84 ya vita vinavyoendelea kati ya huko Gaza, kwenye ukingo wa Gaza, vita vinavyoendelea kule. Leo ni siku ya 84 na tayari Wapalestina 24,000 wameshauawa. Na kwa takwimu iliyotolewa, nafikiri ilikuwa ni Al Jazeera, nafikiri kama sijakosea, walikuwa wanatoa takwimu kuwa ina maana kila dakika wanakufa wanawake wawili huko Gaza huko.
Lakini kila dakika anakufa mtoto mmoja, kitu kama hicho ndio takwimu walioitoa. Na ndio maana unaona siku 84 za tangu vita vimeanza, tangu ile Oktoba tarehe 7 Oktoba, sasa hivi ni miezi mitatu tunaingia, tuko kwenye mwezi wa tatu sasa. Ndio maana hatujaumaliza, ndio maana tuko kwenye siku ya 84, lakini mpaka hapo unaona tayari watu wa Palestina 24,000 tayari wamesha nini? Wamesha kufa tayari. Na ndio maana unaona hawa wazee wa Yemen wao sasa wakaamua kuwa waanze kushambulia hizi nini meli ambazo ni meli za Israeli, lakini na meli za pamoja na Marekani pia. Haya, ukaona kwenye hicho kitu, ukaona Marekani ameita yale mataifa makubwa ili waweze kufanya operation kwa pamoja kwa ajili ya kuwazuia wazee wa Yemen wasifanye hivyo. Lakini mataifa kama Urusi, taifa kama China, mataifa haya yalikataa. Wao walisema hapana, sisi hatuingii huko kwenda kufanya hiyo nini, hiyo operation. Na Marekani pale unajua alikuwa amejitolea akataka mataifa 9 mengine tena yenye nguvu ili yawe pamoja, yaende yakashambulie sasa pale, yakawashambulie wazee wa Yemen. Na wazee wa Yemen wakasema na sisi tuko tayari na tutageuza Bahari Nyekundu kuwa uwanja wa makaburi wa hayo majeshi yote yanayokuja hapa kwa ajili ya kushambulia. Lakini unaona Urusi, China walikataa kwa sababu zile meli pale ni meli za nani? Meli za Myahudi, ambazo kwa sababu Myahudi ndio Marekani huyo huyo. Nataka unielewe vizuri. Myahudi ndio huyo huyo Marekani. Kwa wao walikataa kwa sababu lengo la Urusi na China ni uchumi wa nani, wa Marekani uweze kuporomoka. Kwa sababu hata hizo meli za Marekani pamoja na Israeli inabidi zitumie ruti ndefu ambayo itatumia kama wiki 3 hivi na kuizunguka hii nini, kuizunguka Afrika. Lakini wale wako pale. Ndio maana jana nikakuambia kuwa unaona Netanyahu akaona hapa hakuna namna, jambo la kufanya ni kufanyaje au jambo la msingi ni lipi? Inabidi akafanye amani, afanye mapatano ya amani na hawa wazee wa Yemen. Netanyahu huyu na ubabe wake na ujanja wake, kwa sababu hakuna namna, kwa sababu kuanguka kwa Israeli ni kuanguka kwa Marekani. Lakini Israeli pia ametangaza pia operation nyingine ambayo anasema anaenda kupigana na wazee wa Lebanon. Kwa sababu wazee wa Lebanon nafikiri mnawajua Hezbollah, kwa sababu wao wako wanamkipu busy Israeli ili huku operation huku Gaza iendelee. Na huku Gaza unaona askari wao wanaendelea kuuawa pamoja na kuwa wameua hizi siku 84 wameua wa Palestina 24,000, lakini na wao pia wanaendelea kuuawa. Na kuna klipu moja nimeiona ya askari mmoja, ile klipu bwana, yani yule askari anaongea kwa machungu sana sana. Huyu ni askari wa Israeli ambaye alipelekwa kwenye bunge la Israeli pale. Kwa hiyo akawa anaongea kwa uchungu mno. Ndio maana ndio nikagundua ile wanasema kuwa askari wengi wa Israeli wanapata tatizo la nini, la saikolojia. Kwa sababu yule jamaa anakuambia halali mpaka alewe, na akilewa matatizo kwa mkewe anaanza kumpiga mke wake. Huyu ni askari wa nini? Askari wa IDF ambaye alikuwa kule front line. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunahitaji sana kuwe na amani, lakini manyang'au hawataki amani kwa bahati mbaya sana, na wanasapoti kile ambacho tunaita ni mauaji ya kimbari. Mauaji ya kimbari ambayo sasa ndio haya huyu hawa wazayuni wanaendelea kuyafanya pale Gaza. Yaani wao sawa, unaona, unakumbuka ndio pale Hamas walipoenda kuvamia ile tarehe 7 mwezi wa 10, ni ukweli waliua watu 1400, lakini sasa hii imekuwaje? Imekuwaje? Ndio maana tukasema kuwa wangekubaliana kukaa chini waweze kuzungumza, wakae chini wayazungumze, yaishe. Kwa nini? Kwa sababu sasa hauwezi ukatatua changamoto kwa kuongeza tena tatizo juu ya tatizo. Ndicho ambacho tumekuwa tukikataa siku zote, ndicho ambacho nimekuwa nikikiongea siku zote kuwa pale panahitajika amani, lakini amani hiyo itatoka wapi? Na hawa wazee wa Gaza wanahimiza, wanashinikiza kuwa hawataacha mpaka Patikane suluhu ya kumaliza vita kabisa, sio kusimamisha mapigano, kwa sababu Wayahudi wanasema mapigano yasimame, lakini hawa hawataki mapigano kusimama kwa muda. Yaani wanataka iwe ni suluhu ya moja kwa moja, wasiwahi kurudi tena pale Wayahudi kwanza kwenda kupiga watu pale. Kwa hiyo ndio matokeo yake hayo. Kwa hiyo ukumbuke kuwa Israeli ikianguka ni Marekani imeanguka. Ndio maana Marekani anasapoti kwa nguvu kweli. Sasa Marekani huyu alikuwa anasapoti Ukraine, Marekani huyu huyu pale Taiwan, Marekani huyu sehemu zingine. Kwa hiyo ndio maana unaona pale Israeli wazee wa Lebanon wanamkipu bize, haya wazee wa Yemen na wao wanamkipu bize vile vile, alafu huku upande wa Gaza mambo yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ndizo taarifa zilizoko. Nikushukuru sana mwanaukuu wa Mwafrika, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Asante.